Pia nitumie nafasi hii niwashukuru sana viongozi hawa wa kanisa kwa ajili ya kazi mzuri wanazofanya za kuunga mkono jitihada za serikali hii ya awamu ya sita na kuwasaidia wananchi kama ambavyo tumesikia pale Hanang, lakini pia pale Arusha walifanya jambo kwa ajili ya birthday ya Mheshimiwa Rais. Lakini hata hapa ukirudi nyuma mwezi mmoja uliopita palikuwa ni mashimo, ni makorongo. Leo hii pako pazuri kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wa kanisa, na mimi nilipata bahati Mchungaji Ezekiel alikuja pale ofisini tukajadiliana mambo mengi, na kwamba amesema ataendelea kuunga mkono serikali hii na sisi kwenye wilaya katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa ujio wao, lakini zaidi kwa neno hili la Mungu ambalo linaenda kuzungumzwa, linaenda kusambazwa maeneo hapa kupitia hapa, kwa sababu tunafahamu katika wilaya yetu ya Kinondoni mwaka jana mwezi wa 8 mpaka mwezi Januari mwaka huu tumekuwa na jitihada sana za kuimarisha masuala ya maadili. Tumeona hivi karibuni mmomonyoko wa maadili umeendelea kuwa mkubwa, ubakaji, ulawiti, biashara hizi za ngono, madanguro tumeona maeneo mbalimbali, na yanachukua sura za aina mbalimbali na madhara yake ni makubwa sana kiafya, psychology, lakini pia na kwa uchumi, kwa sababu kupitia hayo magonjwa na shida mbalimbali zinaambatana. Kwa hiyo kupitia mkutano huu tuna imani kubwa kuna wengi neno la Mungu litawafikia na hivyo watabadilika. Watatoka kuwa watu wenye kutenda maovu, wataenda kuwa watu wema, wazuri, wenye kuimarisha amani na upendo kwa wananchi wengine. Kwa hiyo kupitia mkutano huu tuna imani kubwa kwamba yale mambo ya ubakaji, ya ulawiti, shoga na vitu vingine vya namna hiyo vitaendelea kushuka zaidi na zaidi. Lakini niko hapa pia kwa sababu ni watu wengi watakao kuja hapa, kama ambavyo tumeambiwa kutoka mataifa mbalimbali na wengine kutoka nje ya Kinondoni. Tuhakikishie kwanza usalama wao mkubwa, kwamba katika wilaya yetu hii swala la usalama na ulinzi ni la kipaumbele, ni jambo namba moja. Kwa hiyo waje hapa wawe huru, wajisikie wako nyumbani, na kwamba hali ya usalama imeendelea kuimarishwa, na katika kipindi cha siku 5 hizi tutaimarisha zaidi. Nimezungumza na viongozi wenzangu tunaosimamia masuala ya ulinzi RPC na wasaidizi wake, na kwa kweli tutatupia macho sana eneo hili, lakini na maeneo mengine yote ambako wageni watafika. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wenzangu wa Kinondoni, tuunge mkono na tuonyeshe ushirikiano kwenye jambo hili, kwenye mkutano huu, kwa kuendelea kuwa wema, kwa sababu wageni watalala kwenye hoteli zetu, ni faida kwetu sisi, ni ajira, ni mapato, ni uchumi. Kwa hiyo tuwahudumie vizuri, ili ikipendeza basi mwakani 2025 mkutano kama huu pia uje ufanyike hapa. Kwa hiyo tuhakikishie usalama utakuwa ni wa hali ya juu na ulinzi, na hapata kuwa na shida yoyote, na sisi tutaendelea kutupia macho hapa, na kama jambo lolote litatokea ambalo hatulitarajii, mtu kuibiwa simu au kufanyiwa uhalifu wa aina yoyote ile, tutachukua hatua kali za kisheria. Kwa hiyo nitumie hiyo pia kutoa onyo kwa wale wachache ambao pengine wanafikiri wilaya ya Kinondoni tutasinzia wakati wa mkutano huu, kwamba wao watapata fursa ya namna yoyote ile wafanye uhalifu wowote ule wa kuchukua simu au uhalifu mwingine yoyote, hiyo fursa haitakuwepo hata kidogo. Mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kanisa hili la New Life Tanzania kwa kuamua kuja kufanya mkutano mkubwa kabisa kwenye viwanja vya Biafra kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 24. Ni mkutano ambao tumeambiwa utaleta watu kutoka mataifa mbalimbali, Marekani, Uingereza, Australia, Canada na nchi zingine za Kiafrika nyingi watakuja hapa.
Tulipatwa na tukio kubwa sana la majonzi kule Hanang. Ni tukio ambalo pengine halijawahi kutupata. Ni kweli tumepata majanga mengi katika kama taifa na kama mataifa pia mengine yanavyoweza kupata majanga ya tabia ya mabadiliko ya tabia nchi na mengineyo. Lakini tope kuweza kusomba vijiji kadhaa na wingi wa watu waliokufa, tukio hilo lilikuwa ni kubwa sana la kusikitisha. Na niliongea na babangu Pastor Ezekiel kwamba kama nchi tumeumia. Kama nchi tumeumia, na kama tulivyoona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ilibidi airishe moja ya ziara kubwa alizokuwa nazo kwa ajili ya kwenda kulia pamoja na watu wa Hanang.
Na sisi kwa mujibu wa maandiko yanasema kwamba lieni pamoja na wanaolia. Kwa hiyo tuliposhauriana na babangu Pastor Ezekiel alisema kwamba si vyema tufanye mkutano wa kuwahubiria watu Injili, na wakati huo huo watu tunaowahubiria wamepoteza ndugu zao, wameumia, wako katika msiba. Na injili ni injili ya Mungu, maana yake ni kugusa maisha ya watu. Hatuhubirii miti, hatuhubirii mawe, tunahubiria binadamu. Kwa akasema kwamba ni vyema, tukashauriwa kwa pamoja kwamba ni vyema kwanza tulie na taifa, twende tukaone wale waliobaki, tukawasaidie kwa kuwajengea angalau mahali pa kuishi. Na ndipo tulipochukua hatua ile kama ambavyo wengi waliona na pengine wengine hawakuona, ya kupeleka misaada Hanang ya zaidi ya milioni 158 za Kitanzania. Ni kwa sababu ya rate ya change, lakini ingekuwa zaidi ya milioni 200 kwa sababu ilikuwa ni milioni 11 ya Kenya, lakini kwa rate ya wakati huo iliweza kutoa milioni 158. Yeye si Mtanzania, mimi ni mwanae wa kiroho ni Mtanzania, lakini kama anawapenda Watanzania, ndio maana watu wanaona anaposikia tukio lolote la kuumiza katika nchi yetu, yuko tayari kujitolea. Na kwa sababu anapenda taifa letu, msaada ule tuliutoa kwa ajili ya kuipa pole serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tulitoa semitrela nafikiri takriban zaidi ya 5 za mbao za kuwezeka nyumba zaidi ya 100. Lakini pia tulitoa mabati ya kuwezeka zahanati pale ambako serikali iliteua kwamba maana vijiji vingine kule Hanang hapafai kuishi mwanadamu tena, yamewekwa kama maeneo hatarishi, hapafai tena mwanadamu kuishi. Kwa hiyo tuweka kwamba pale ambako serikali imeteua ambako wataweza kujenga makazi, pia tuweze kujenga na zahanati. Na tajuzi alikuwa ananiambia nijue maendeleo ya kule Hanang, pamoja kwamba Mheshimiwa DC yule dada Janet amepata uteuzi wa kuelekea Dodoma, lakini tutashirikiana na serikali ya kule ili tuweze kujua kwamba mpaka sasa mambo ya Hanang yamefikia wapi, na pale ambapo tunahitajika kutoa tutatoa pasipo kusita, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasaidia nchi yetu iweze kusonga mbele katika maendeleo. Lakini pia kule Arusha watu wengi hawajui, tulikuwa na mambo mengi kule Arusha, na kwa sababu kipindi hicho mambo yalikuwa ni mengi, mkutano wetu wa Arusha haukuendelea, uliishia katikati. Lakini nilimuona mkuu wa shule ya Ngarenaro pale, nikamuuliza uhitaji uliopo kwenye shule ya msingi Ngarenaro, kwa sababu sisi tunapenda tukifika mahali kufanya injili tuweke pia alama katika jamii. Tusifike tu tukawahubiria mambo ya rohoni alafu tukawaacha. Unaweza kumhubiria mtu vizuri sana neno la Mungu lakini anaenda kulala njaa. Unaweza kumhubiria neno la Mungu vizuri sana lakini hana pa kwenda kulala. Lakini wewe Mungu amekupa uwezo, lakini wewe Mungu amekupa neema. Kwa nini usirudishe hicho ukarudisha kwenye maisha ya watu? Maana huo ndio upendo wa kweli. Kwa hiyo kule Arusha mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ngarenaro aliniambia kwamba kuna madarasa 9 ambayo yanavuja, hayana mabati. Mabati yametoboka toboka, yanavuja, yani kipindi cha mvua haiwezekani mwalimu kufundisha pale. Nikamwambia inaweza ikagharimu nini? Aite mafundi wa serikali wanaoshughulika na mambo ya shule kwenye ukarabati. Akasema inaweza ikagharimu kama milioni 7. Basi nilipoongea na babangu tukakubaliana kwamba sisi tusitoe milioni 7, sisi tutoe milioni 10. Ikiwa wao wanaona milioni 7 inaweza kamilisha, basi twende zaidi ya ule uhitaji ili angalau waangalie na mambo mengine. Kwa hiyo nafikiri tumeona hata hapa kwenye uwanja wa Biafra, si kwamba hakukuwa na viwanja vya kufanyia mikutano ambapo tungeweza tukatumia pesa kidogo sana na tukafanya mkutano wa Injili, lakini tulikuwa pia tunawaza juu ya vipaji vya hapa, na kama tulivyosikia wakati mwingine kwamba hii uwanja wa Biafra Kinondoni umetoa vipaji vikubwa sana katika nchi yetu. Sasa tulipokutana na ofisi ya CCM wilaya, tukakutana na ofisi, tukaenda ofisi ya DC wilaya hii ya Kinondoni, wametupa ushirikiano mkubwa sana, na hata wakatupa kuona kwamba bora tuwekeze kwenye uwanja wa Biafra, turudishe Biafra ya zamani ili tuone tena vipaji vikiweza kuendelea. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa siku 5 tu, Jumatano mpaka siku ya Jumapili. Lakini tukimaliza sisi tunaondoka. Hakuna kanisa linafunguliwa hapa. Hakuna jambo lolote ambalo litafanyika hapa la kikanisa. Lakini pia hatuji kufanya mkutano ili angalau tuweze kupata sadaka. Hatuji kufanya mkutano ili tupate kitu fulani. Unajua mtu anayekuja kufanya apate hawezi kufanya kwa kuwekeza.
Hawezi kufanya kwa sababu atataka waumini waweze kutoa. Kwa hiyo watu wa Mungu popote pale ambapo wananisikia, takiwa kujua kwamba injili ni matendo. Tutoke kwenye zana sasa kama viongozi wa dini na kama watu wa Mungu, tutoke kwenye ile zana ya kwenda kanisani kuhubiri, kuchukua sadaka. Ukimwona muumini unamuona kama sadaka, ukiona muumini unaona kama anahitaji akupe kitu. Tufike sasa mahali ambako na sisi tunatakiwa tutoe, tuguse maisha ya waumini ambao huwa wanatoa kwenye makanisa ya kwetu. Ifike hapa, tusiachie serikali yenyewe tu kazi ya maendeleo, na sisi pia ikiwa tunaihudumia jamii, serikali inahudumia jamii kimwili, inatulinda, inatupa maendeleo mbalimbali, lakini sisi tunaihudumia kiroho. Sasa sisi tutoke pia na kiroho pia, tuje tuwahudumie na hata kimwili pia. Kama tunaweza kuiambia serikali ijitolee ijenge mabarabara, ijitolee ijenge viwanja vya michezo, pia ifike wakati makanisa, misikiti ijitolee pia ilete maendeleo hayo hayo, maana watu ni hawa hawa. Hizi pesa hata tukizipata mpaka wapi, hatuendi nazo mbinguni, inabidi zirudi huku zijenge taifa letu.
Asante sana.